Bana, kunakuwa na vitu vingi sana kwenye tasnia ya filamu Tanzania. Kama tunavyojua sasa hivi imeingia issue ya Swahili Flix. Ni kampuni ambayo imekuja kwa ajili ya kununua filamu Tanzania na inadai kwamba ni wasambazaji wa filamu Tanzania. Kuna wasanii ambao wapo kwenye Swahili Flix, lakini kuna wasanii ambao hawapo kwenye Swahili Flix. Wenyewe wanatumia njia zao za kusambaza movie na kufanya kazi zao. Sasa tatizo ni nini? Na maana wasanii hawako kitu kimoja. Kama wasanii wengine wanasambaza filamu zao kupitia Swahili Flix na wengine hawasambazi kupitia Swahili Flix, it means kwamba kuna tatizo, au sio? Tumekutana na Man Fizo, ni mkurugenzi wa Man Fizo Film. Hii ni kampuni ya mambo ya Bongo Movie hivyo. Sasa washikaji hawapo kwenye Swahili Flix. Ni kwa nini? Mbona hii kampuni inaelezea kwamba inakuja kuwasaidia na kuwainua wasanii wote Tanzania? Kwa nini wasanii wengine wawepo na wengine hawapo? Kwa maana kwamba wanabaguana au kuna matatizo katikati yao. Bwana, mambo vipi?
Shwari kabisa bwana, vipi?
Kama kawa?
Shwari mzee.
Jitambulishe kwa watu ambao hawakufahamu vizuri. Mimi najua unafahamika, lakini kuna watu ambao hawakufahamu, so wanataka kujua we ni nani, unafanya kazi gani?
Mimi naitwa Salum Saleh, AK yangu ndo Manfizo. Ni msanii wa Bongo Movie na vile vile ni producer wa sinema za Bongo Movie. Yeah.
Hapa tumekuja kwa ajili ya kusambaza kazi yetu ambayo inahusiana na mambo ya fistula. Kama ulivyosema kwamba makamu wa rais Mama Samia Suluhu ameipitisha. Ni moja ya project ambayo inaendeleza kwa ajili ya kusaidia wanawake na mmefanya kitu kizuri sana, hongereni kwanza kwa hilo.
Asante sana, asante sana.
Yes, ni kitu ambacho kinasaidia kina mama kwa sababu tunajua kina mama wana matatizo mengi na namna mojawapo ya kuwasaidia kina mama kupitia movie. Watu wengi wanafuatilia movie. Au sio? Sasa tatizo nataka kujua kitu kimoja. Imekuwaje wasanii mmekuwa kama kuna mpasuko, kwa sababu nyie kwamba kuna mambo ya Swahili Flix nyie hampo. Na sisi tunajua kwamba Swahili Flix imekuja kuwasaidia wasanii wote Tanzania kama wanavyotangaza kina Bwana Steve Nyerere. Acha nimtaje jina kabisa. Bwana Steve Nyerere anasema huu ni mkombozi wa wasanii wote Tanzania. Inakuwaje nyinyi hampo? Ina maana kuna tatizo au ni nini?
Ni vizuri sana hilo swali, sikuwa la kujibu kwangu, lakini kwa sababu ni msanii na ni kazi yangu lazima nijibu, kwa sababu unapokuja fursa tunatakiwa wote tuitane na tuambizane, sio? Lakini fursa hii huyo bwana Steve unamtaja wewe, ana watu wake special mwenyewe anakuwa anawaita kwa ajili ya mambo yao wenyewe wanaojua, lakini ile imekuja kwa ajili ya Steve Nyerere, sio kwa ajili ya Bongo Movie. Kwa sababu ingekuwa ni kwa ajili ya Bongo Movie, basi Bongo Movie wote wangeitwa sehemu maalum. Sehemu tukiitwa kama kuna msiba tunaitwa leaders. Umeelewa? Kuna matatizo mengine tunaitwa leaders, kuna mambo mengine yanatokea leaders, lakini suala ambalo la kuileta tasnia yetu ipande juu wanaitana wao kwa wao. So kama mimi nimemind, mimi nafanya mambo yangu mwenyewe nayajua, nafanya biashara zangu hizi za movie na biashara zangu nyingine. Sio kama na dis, lakini kuna wengine, sio mimi tu. Kuna watu wanasema tasnia yetu itapanda, lakini kuna watu wakikamata fursa hawezi kuipandisha hii nafasi. Kwa hivyo lazima Bongo Movie iwe pale pale, itazidi kudidimia, sio?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba issue ambazo zinafanyika za kuinua tasnia ya Bongo Movie pamoja na wasanii ni ya baadhi ya wasanii. Kuna wasanii wengine hawajahusishwa kwa maana hiyo.
Hawajahusishwa na ni kweli, na ile kazi wameifanya wao kama wao. Kwa hivyo Steve anajua nani kamuita nani hajamuita, lakini kama mimi na wengine, mimi nazungumzia mimi kama mimi. Mimi hajaniita na sio lazima anite.
Okay.
Kwa sababu sitaki kuitwa mimi. Kwa sababu nitakufanya nini? Kwa sababu hata nikiuliza Steve kafanya movie gani, mimi sijui kafanya movie gani Steve. Huo ni ukweli. Mimi najua Steve kafanya movie mbili. Sawa, na zinajulikana. Hasa mimi na movie sita, japo ni msanii mdogo lakini na sinema sita na zinajulikana zote ni kubwa. Hasa mimi utaniikaje na Steve Nyerere?
Okay.
Ukubwa wake mimi unishughulishi. Mimi kinachoangaliwa ni kazi, kafanya kazi gani? Mimi nimefanya kazi sita, nimeingia kwenye tunzo East Africa, yeye kasha kuingia kwenye tunzo. Wewe unaniuliza mimi maswali, Steve kasha kuingia kwenye tunzo? Mimi nishaingia kwenye tunzo mara mbili. Mimi nishazindua movie zangu mara tatu. Steve kasha kuzindua movie zake mara tatu. Sisi tunaofanya kazi hatuonekana, wale wasiofanya kazi ndio wanaonekana. Mimi Steve huwezi kunishananisha na Steve hata siku moja.
Kwa maana hiyo kwamba wasanii ambao wapo kwenye kampuni yako ya Manfizo hakuna hata mmoja ambaye kaitwa kwenye mambo ya kushirikishwa kwenye hizi issue za Swahili Flix.
Hawawezi kuitwa kwa sababu kampuni yangu, hawa ni watu wangu. Hawa ni watu wangu mimi, kwa hivyo lazima Manfizo kwa sababu ana heshima yake na japo ni mdogo, atakiwa naye apewe heshima yake. Umeelewa vizuri? Lakini heshima yangu hiyo sijaipata. Kwa hivyo akisema wakubwa tunavunjia heshima, sisi sio kwamba tunavunjia heshima, tunatetea haki yetu sisi wadogo. Kwa sababu hata wadogo nao ni watu, hata wao walianza kuwa wadogo alafu wakawa wakubwa. Kwa sababu kuna maneno aliyazungumza, akasema sisi sasa hivi tunaingia international. Kwa hivyo wasanii wadogo watabaki kuwa na VDVD vao tu. Soko la DVD haliwezi kufa na tutabaki pale pale kwenye DVD. Hasa wao international wako wapi sasa hivi? Sisi DVD sawa, wao international wako wapi? Sisi wasanii wadogo sote tumeamua wasanii wadogo, soko letu litabaki kuwa la DVD. Umeelewa vizuri? Wao international watabaki kuwa na international yao. Umeelewa vizuri? Maana yake ni nini? Mpaka hapo nikuulize, maana yake ni nini?
Labda anamaanisha kwamba wasanii ambao bado hawajakuwa wakubwa lazima wapiganie kufika sehemu fulani ili na wao waweze kuingizwa kwenye listi ya wasanii ambao movie zao zinachukuliwa na Swahili Flix.
Sawa, Steve Nyerere ukubwa wake uko wapi kupitia sinema? Steve Nyerere ukubwa wake uko wapi kupitia sinema? Steve Nyerere mimi naona na movie mbili ninazozijua mimi. Mimi na movie zaidi ya 6 brother, nakwambia yani. Movie 6, ni mdogo bado lakini na movie 6 na zote hiti. Mimi sinema zangu zote hiti, Nyampala hiti, Shindikizo hiti, Salume hiti, ndio na hiti sasa hivi, sawa? Nini Shindikizo hiti, Siri ya Moyo hiti, mimi na hiti tupu mzee. Kwa hivyo huwezi kuniambia mimi unifanishe na Steve Nyerere, haiwezekani.
Issue sio kufananisha, tunataka kujua tatizo ambalo liko katikati ni nini. Kutokushirikishwa nyie, kuna tatizo gani?
Mimi nilizungumza mwanzo, akanishirikisha, asinishirikishe. Mimi sina time hiyo. Mimi mwenyewe nina project zangu mzee.
Okay.
Na nategemea hela yangu mwenyewe nifanye project zangu. Mimi sikopi mzee. Kwa hivyo project zangu natengeneza kwa hela zangu mwenyewe. Hakuna mtu atakuja kusema mimi ananidai. Sawa, hizi kazi zangu nazozifanya natoa hela yangu mimi mwenyewe, nahangaika najua wapi napata hela mimi mwenyewe yani. Sitaki msaada wowote kwa wasanii kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya kazi. Mimi nafanya kazi kwa ajili ya kutafuta maisha yangu mimi mwenyewe. Ninachozungumzia, sisi wasanii wadogo wanatutenga sana. Sisi wasanii wadogo wanatufanya kama matambara, na hususan Steve Nyerere. Umeelewa vizuri? Lakini sisi wasanii wadogo wanachukulia kawaida tu akituona hivi, kwa sababu yeye ndo anaona kafika, aona sisi sote hatuna mpango wote. Simdisi, simzungumzii mabaya, kwa sababu hapa tunazungumzia ukweli. Hata yeye mwenyewe akikaa kwenye meza anazungumzia ukweli, na sina bifu naye. Popote nitakapoonana naye mimi naongea, mimi sina gabifu, lakini nazungumza kwa sababu umeniuliza. Umeelewa vizuri? Mbona wasanii wakubwa wengi wana respect zao, wana heshima zao. Mimi nikimwona JB na mheshimu, nikimwona Ray Vigos na mheshimu, nikimwona Gabo na mheshimu. Sawa? Yeye anakosa hivyo alafu anasema yeye watu wanavunja heshima sometimes. Sio kuvunja heshima, wewe ukiwa mwenyekiti kama mimi sijasema kama mimi sio mwenyekiti wangu kwa sababu sijui anachokifanya. Sawa? Au anaosema mwenyekiti wao ni Steve Nyerere. Mimi sio mwenyekiti wake. Na mimi sio mwenyekiti wangu Steve Nyerere. Lakini swala hili la movie ambayo hicho kitu kilichoingia Tanzania, hiyo ni fursa watu wote, walikuwa poe watu wote fursa wapate. Leo fursa anayo yeye peke yake, au wengine watapata wapi? Sababu movie itakuwa hapo kweli.
Labda pia nyie hamjaamua kushirikiana nao.
Yeye anaita, mbona sehemu nyingine watu wakitokea misiba mbona watu wanaitwa? Wanajaa leaders pale mzee. Kimetokea safari za kwenda sijui wapi, watu wanaitwa leaders pale. Anaita nani? Si Steve Nyerere. Mbona watu
Nawaga nawaita kupitia nini?
si message tu simu, anaambia watu wake, watu wanaitwa wanakuja. Kama juzi kulikuwa kuna safari ya wasanii wote kufika Dodoma pale. Steve aliwapanga watu, walikuja leaders mara moja, alikuja Costa 4 sijui 5 zilienda Dodoma pale.
Nao ulienda.
Mimi nilikuwa niko kule, nilikuwa na issue zangu yani.
Lakini wasanii wako walienda baadhi.
Mimi nilikuwa na issue zangu, na hiyo issue ya Dodoma nikwambia kweli, issue mpaka watu wamekuja Dodoma. Mimi ndo sababu Manifizo, nikwambia kweli sasa leo. Watu hawajui na leo nawaambieni, watu waliokuja Dodoma, tatizo ilikuwa nilizindua movie yangu Dodoma, Salume, tukawa tuko wasanii kule, tukapanga kina Baba Haji na wenzangu yani. Baada ya kupanga hizi nafasi tukaenda zetu kulilia haki zetu za wasanii, kazi zetu. Kwa hivyo tukapata msaada, tukaambiwa sasa watu waitwe. Tukaitwa tukapata msaada tuliopata. Tunamshukuru Waziri Mkuu kutusaidia na kweli katupa nguvu na tutaifanyia kazi, na ndio sasa hivi ukaona hivi tunafanya kazi. So story tu.
Okay, sawa.
Kwa sababu huu ujumbe umetoka kwa mheshimiwa mwenyewe Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mwenyewe, yule mzee anapiga kazi kweli kweli, na kweli tumemsikia, na sasa hivi tunapiga kazi. Na ndio kuona mimi hivi napiga kazi sasa hivi.
Okay, sawa. Lengo ni kujenga, tuweze kuweka mambo sawa. Tuweke mambo sawa ili kazi tufanye kazi wote kwa pamoja. Kama ni kushirikishwa, imekuja Swahili Flix, basi wasanii wote washirikishwe na kila mtu aonyeshe kazi yake. Unahisi njia pekee ya kuweza kutatua tatizo hili ni nini wewe kwa maoni yako?
Mimi siwezi kusema nina maoni kwa sababu sijaitwa.
Kwa maono yako.
Maono yangu mimi ninavyopenda, ile fursa imekuja kwa Tanzania, hata kama mimi sijaitwa, sio lazima. Waitwe basi wengine, kuna wasanii wengi. Umeelewa vizuri? Pale kuna wasanii wengi. Lakini nashangaa wasanii wote pale hawajaitwa, kuna wasanii baadhi tu pale. Kuna wasanii wengi Tanzania yani, lakini sijawaona. Umeelewa vizuri? Sio lazima mimi. Kwani mimi lazima? Sio lazima. Wala sijipendelei mimi. Mimi nataka maendeleo ya Tanzania, ya tasnia yetu. Sio kila siku tunasema tunaonewa tu. Tunajionea sisi wenyewe wasanii mzee. Sio kama tunasema tunaonewa sijui hatupati nafasi, nafasi sisi tunazo nyingi sana. Lakini watu wakija hapa kuna watu wanawakamata, wao ndo kama wao, tasnia haipenyi inavyotakiwa yani. Kwa sababu watu kwa matumbo yao binafsi yani.
Okay, unaamini kweli Swahili Flix inaweza kusaidia au itakuwa ni janja janja tu za watu kupiga?
Yani ile siwezi kuijibia, no comment. No comment, sijui kwa sababu
Okay, biashara yako sasa ya filamu na wasanii wako kupitia Swahili amini Manfizo ya kutumia DVD na nini, wewe unaionaje? Kweli inakwamisha au wewe unafanya kazi unaona mambo yanaenda, lakini watu wanaenda janja janja tu kwamba haifanyi, sio haiwezi kuuza movie sio ni nini?
Kwanza bwana, nikwambie kitu ndugu mwandishi, tasnia yetu ni DVD. Bila DVD, soko la DVD lipo na haliwezi kufa hata siku moja, kwa sababu bado wazalendo wingi wanatumia DVD. Inawezekana wewe nyumbani una DVD yako, yani mimi mwenyewe nina DVD, lazima itumike. Kwa hivyo hiyo international ni sawa, lazima ifanyike hiyo, lakini siwezi kusema DVD itakufa Tanzania. Kufa haiwezi kufa hata siku moja. Kwa hivyo soko la DVD bado lipo na Watanzania bado wanahitaji kazi.
Unaamini njia ya kusambaza movie ndo shida, kwamba movie zenu ziweze kuonekana, kwa sababu hizi lawama ambazo zinatoka kwamba Bongo Movie imekufa, Bongo Movie imedidimia, Bongo Movie haipo tena, ni kuna sehemu mlikuwa mmekwama au ndo kama hizi issue ambazo zinatokea za kutengana?
Wajua kutengana, hata bosi wetu huyu hapa alikuwa anatufanyisha kazi zetu huyu nani Steps. Unakumbuka, sikupenda kutaja, lakini mada Steps mwenyewe ndo alikuwa anabeba sana wasanii.
Yeah.
Lakini siku kwa siku wasanii wenyewe ndo wamemuua Steps. Hao wasanii ndo walomuua nani Steps. Kwa nini wamemuua Steps? So alikuwa anamsema anatunyang'anya, anatudhulumu, wakatuona gari lako ndakuliuza. Ukishauza gari lako maana yake ni nini? Si umeuza gari? Umeuza CD, kama gari langu CD yangu, yani nimekuzia, yani okay, nimeuza CD. Hatimiliki hapa, nataka bwana hii tumalizane, tumalize kazi. Kwa hivyo mimi nipe langu. Utaki hela lazima upewe hela. Sasa ndo sababu hiyo hapo mimi nipo kwa kazi hapa bwana, shilingi 200,000 bwana, maslahi hamna, rudi nayo nyumbani. Lakini wanasema bwana okay nakubali, alafu nasema umeona umeibiwa. Muhindi yule pale siku siku kapotea. Lakini wasanii wenyi wao. Kwa hivyo atakaye kuja yote atapotea tu.
Okay.
Sawa, kwa sababu lao sio moja.
Sasa shida ni nini na nini kifanyike?
Hiyo shida sasa wao kaa nao waulize wao. Sio wakubwa wao.
Mimi nataka kujua wewe shida ni nini na nini kifanyike?
Mimi kwangu anaenda poa tu. Kwa sababu najua anafanya nini. Hata wasanii wadogo wanaambiwa sasa hivi. Kwani soko Kariakoo hamna? CD zinauzwa kule. Wako ndugu zangu kina Madebe kule wanauza CD. Ndio wasanii wadogo tunaitwa wadogo. Wako na wengine CD mbona zinatoka kila siku?
Na biashara inaenda vizuri.
Vizuri sana. CD zinaenda kule Kariakoo kule. Ni wao. Bado utanioje siku nyingine.
Haina noma, shukrani sana bro.
Nashukuru bwana.